Jina la Yesu libarikiwe. Andika Roho Mtakatifu, andika somo Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ni kipindi kizuri ambacho Mungu ametupa cha kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Tunaweza kujifunza kwa ufupi sana, lakini ni vitu vya maana sana Mungu anataka ukavijue juu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu utakapovijua hivyo vitu juu ya Roho Mtakatifu itakusaidia sana jinsi ya kuishi naye. You can never walk with the Holy Spirit outside of how you know him. Roho ili atembee na wewe, ili ashiriki na wewe, lazima uwe na ufahamu kuhusu yeye. Na unavyozidi kumfahamu na utakavyozidi kujiachia, ndivyo utakavyozidi kupungua kumwona kama ana masharti. Ukiwa una masharti yako na yeye akija na masharti yake, utaona kama ya kwake yamekuwa mengi. Kwa hiyo leo natamani kuongelea vitu viwili, indwelling, yani jinsi anavyokaa ndani na jinsi anavyokufunika nje. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kukaliwa ndani na Roho na akikukaa kwa nje, maana zake zote mbili ziko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika. Unapofanya kosa, Roho Mtakatifu haondoki, anakuwa grieved. When you commit a mistake, the Holy Spirit does not leave, he is grieved. When you commit a mistake, the Holy Spirit does not leave you, he is grieved from you. Biblia inasema do not grieve the Holy Spirit, msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Maana yake kwa kuwa ana hisia, unapokosea haondoki, isipokuwa unamgrieve, na ukimgrieve operation zake kwenye maisha yako zinapungua. Kwa hiyo the operations of the Holy Spirit zinapopungua kwenye maisha yako, ndipo pale ambapo watu wanadhani ameondoka. Kwa hiyo tumekuwa na Wakristo ambao wanadhani Roho Mtakatifu anaondoka na kurudi. Yaani nikikosea anaondoka, nikiwa sahihi anarudi. Kumbuka yupo kwa sababu ya kukusaidia unapokosea. Kwa hiyo anatamani sana uelewa wa kujua kwamba ninaposhindwa ndio wakati yupo zaidi kuliko ninapoweza. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokaukiwa ndio wakati ana flow zaidi ndani yangu kuliko wakati ambapo ninajiona nina rutuba. Wakati nimekaukiwa, kinachotofautisha ni nini? Sijui kama mmeshawahi kuona hii hali kwa nyinyi ambao mmeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi unauhisi uwepo wa Roho Mtakatifu mwingi sana, kuna kipindi unauhisi kwa udogo. Unapouhisi uwepo wa Roho Mtakatifu mwingi, my God, nasikia uwepo wa ajabu sana napoongelea uwepo. Unapouhisi uwepo mwingi haujaja, na unapohisi umeondoka haujaondoka. Unapohisi uwepo wa Mungu mwingi kuliko siku nyingine, maana yake spiritual channel zako zimefunguliwa zaidi kwa uwepo wake. Uwepo wake upo siku zote, ila sensitivity yako inategemea commitment. Narudia, ili usikie uwepo wa Roho Mtakatifu zaidi nyumbani kwako, ukiwa kwenye kile chumba chako cha maombi, unategemea kujisacrifice zaidi. Kwa mfano, ukiwa katika tatu kavu, wakati umefunga, you sense the atmosphere is different. Na ukiwa umetoka kugombana, unasikia uwepo umeondoka. Tofauti sio uwepo kuwepo na kuondoka. Tofauti ni wakati ule wewe unapojizatiti zaidi kuutafuta, ndio unausikia zaidi. Hapo nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hapa pana uwepo kama Edeni sasa hizi, lakini jinsi sisi tunavyousogelea ule uwepo ndivyo tunavyozidi kusikia. That means kila mwanadamu ana spiritual channel zake. Channel yako ya kiroho inaweza ikawa ni kuzungumza maneno mazuri kuhusu Mungu. Mwingine channel yake ni kuabudu. Kwa hiyo wa kuabudu akikaa katika kuomba, spiritual channel zake hazifunguki sana kama akisema haleluya. Akianza kuabudu, spiritual channel zake zinakamatana na uwepo, ana sense uwepo zaidi. Receive the presence of the Holy Spirit.
Receive the presence of the Holy Spirit. In the presence there is fullness of joy. Ukisikia kwenye presence kuna fullness of joy, maana yake pakiwa na uwepo panakuwa na majibu yako, panakuwa na uhai wako. There is a portion of your life that is not inside of you. It is in the presence of the Holy Spirit. Hiyo sehemu ya uhai wako ipo katika uwepo wake, na uwepo wake ukiwepo katika hilo eneo, uhai ulio katika ule uwepo unagusana na uhai wako, unaongezewa uhai. Ndio maana viumbe wanne wanaokaa karibu zaidi na Mungu wanaitwa wenye uhai wanne, kwa sababu wapo karibu sana na uwepo wa Mungu. Wanavyozidi kuukaribia uwepo wa Mungu, wanazidi kuwa considered they are more alive. Bwana Yesu asifiwe. Your life depends on the presence of the Holy Spirit. Your spirit depends on the presence of the Holy Spirit. Your growth in the spirit depends on the presence of God. Your growth in ministry depends on the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Andika kitu chochote ambacho kimejazwa Roho Mtakatifu, ama mtu yoyote aliyejazwa Roho Mtakatifu anakuwa Christ centered. Anakuwa amejawa na kumzungumzia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote aliyejazwa, anything that or anyone who is filled by the Holy Spirit is Christ centered. Kwa hiyo ili uwe Christ centered, usishangae mtu akiwa labda ndio ni mhubiri lakini anajiongelea sana yeye. Swala ni infilling. Amejazwa kiasi gani? Kiwango chako cha kujazwa ndio kitadetermine uko Christ centered kiasi gani. Narudia, kiwango chako cha ujazo ndicho kinachoamua how much you are Christ centered. Kwa hiyo ili tukae karibu na Yesu, ili tusikie raha kuwepo na Yesu ambaye hatumuoni, tunatakiwa tujae na Roho wake ambaye hatumuoni, lakini tuna uwezo wa kufeel kwamba sasa hizi nimejazwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu asiwe kero kwako, unahitaji kiwango fulani cha ujazo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa naona kuna walokole kabla sijaokoka wanasema Yesu ndio mfariji wangu, mtu mpaka anajikumbatia hivi, Yesu ndio darling wangu. Nikawa najua wana stress. Bwana Yesu asifiwe. Kiona vile walokole, kwa kusema kweli, hata wewe ulikuwa unajua hivyo, unajua hawa wana stress. Sasa kutuonyesha kwamba tuko pamoja, huyu anatuonyesha kwamba Jesus is my darling. Listen, Jesus is my darling now. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha ujazo ukitembea nacho watu hawawezi kukuelewa, lakini utasikia kupata faraja kutoka kwake kipindi ambacho it is stressful. Utasikia faraja kutoka kwake ambayo ukiwaeleza watu hawaelewi, kama ambavyo mimi nilikuwa siwaelewi wale walokole kwamba Yesu ndio mfariji wao. Unawezaje kufarijiwa na mtu ambaye alikufa akafufuka akapaa akatuacha miaka 2000? Mpaka leo aliyowatokea uso kwa uso hawafiki 1% dunia nzima. Kama dunia ni 100%, waliomwona Yesu in visions hawafiki 1%. Inakuwaje bado anaweza kuwa comfort? It is the Allos Paracletus, yule Roho mfariji ambaye akikaa kwa ndani you will see the presence of Jesus. Mitume wa Yesu walikaa naye, lakini walikuwa wana feel presence when they see him. When he is away wanabishana, nani mkubwa kwetu? Nani atakayetuongoza? Nani amenunua mikate ya Yesu? Nani amefanya hivi? Hawaelewi kwa sababu they did not have the presence of the Holy Spirit. They were close to the presence of God through Jesus. Kuna tofauti ya kuwa karibu na Yesu kwa kumzoea, kwa kumuona, na kuwa karibu naye kwa kumuishi, kwa kuwa yuko ndani. Roho alipokuja, I mean Yesu alipokuja, alituonyesha mfano wa kuishi naye kwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. You have God inside. Sijui ni mara ngapi unajisemeshaga kwenye kioo kwamba aliyeumba dunia anakaa ndani yangu, sitagashindwa. Aliyeumba dunia yuko ndani yangu. When you say that, kuna maneno ukisema unaanza kusikia uwepo wake una flow ndani, kwamba aliyeumba dunia yuko ndani yangu. The God of Israel lives in me. Mimi saizi ni zaidi ya mlima Sayuni, kwa sababu mlima Sayuni anashuka wakati watu wanaomba, lakini ndani yangu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Omnipresence. Andika omnipresence alafu nielezee maana ya omnipresence. Spelling O M N I presence. Omnipresence. Omnipresence ni hali ya Roho Mtakatifu kuwepo kila eneo.
Kwa hiyo ukisikia watu wanasema Mungu anaitwa omnipresence, maana yake ni hali ya Roho Mtakatifu kuwepo kila eneo. His awareness of everything. The awareness of the Holy Spirit about everything. Uwepo wa Roho Mtakatifu katika vitu vyote ndio omnipresence. Alafu cha pili andika indwelling of God ama indwelling presence. Indwelling presence of God. Kuwemo kwa ndani kwa uwepo wa Mungu. Narudia, kuwemo kwa ndani kwa uwepo wa Mungu. Unipe nafasi nielezee. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ndani ya veso inayoitwa mwili wa mwanadamu, yaani kwenye roho, nafsi na mwili. Kwenye mwili anakaa wapi Roho Mtakatifu? Ukiuliza hilo swali na mimi nitakuuliza, ubongo wako unakaa wapi mwilini? Utumbo wako unakaa wapi mwilini? Mifupa yako inakaa wapi mwilini? Kwa hiyo kama ambavyo viungo vinakaa mwilini lakini hatuvioni na tunaamini, mimi hapa nilipo naamini kila mtu humu ndani ana ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua kwa wewe hapo. Hebu fanya hivi. Fanya hivi mpendwa, upo? Umeusikia? Ukizunguka ukisikia kizunguzungu, it's a proof kwamba huo ubongo upo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo pia naye anakaa katika mwili wa damu na nyama. Roho Mtakatifu hakai tu kwenye mwili wa kiroho jamani, anakaa pia kwenye mwili wa damu na nyama, na ana uwezo wa kukaa pia kwenye mazingira, lakini sio kwenye vitu. Mfano kinyago. Hawezi kukaa kwenye kinyago ama kwenye mti, lakini ana uwezo wa kukaa kwenye mazingira, ana uwezo wa kukaa kwenye mwili wa damu na nyama. Lakini unaposikia indwelling, nitakielezea indwelling. Kama unaweza kuchora kitu kama jedwali, kuna within na upon. Within na upon maana yake kuna uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu na kuna uwepo wa Roho Mtakatifu ambao unamfunika mtu. Na huo uwepo nitauzungumzia ili wewe ukapate kujua kwamba umefunikwa ama yupo ndani. Kuna watu roho yuko kwa ndani, lakini wanafanya kazi ya yule ambaye amefunikwa kwa juu. Nikupe mfano, Yesu alipokuwa amezaliwa mpaka alipokuwa na miaka 30, Roho Mtakatifu alikuwa kwa ndani. Alipobatizwa, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Kwa hiyo alipoenda hekaluni akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu. Yu juu yangu maana yake nimepewa kibali cha kufanya service. Lakini alipokuwa ndani yangu sikuwa na kibali cha service, nilikuwa nafanya fellowship. Kwa hiyo 30 years of the life of Jesus were fellowship and 3 years were service. Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Kutoka unapojazwa, kinachoanza sio service, kinachoanza ni fellowship, kwa sababu unapojazwa unapewa nguvu kwa ndani. Kwa hiyo indwelling, kwa wanaoandika, kitu cha kwanza kwenye dwelling ni salvation, sio service. Indwelling, anaingia Roho Mtakatifu kwa ndani. Upande wa within andika salvation. Maana yake anakuokoa ama anakupa nguvu ya wokovu ama anakuepusha na mambo ambayo yangekuangamiza. Kwa hiyo indwelling maana yake Roho wa Mungu anakaa kwanza kwa ndani ili akuepushe na matatizo, ili akuepushe na majanga, ili akuepushe na kushindwa. Ukisikia tumeokoka, maana yake kuna vitu tungekuwa navyo mpaka leo tungekuwa tumekufa, lakini tumeokolewa. Kwa hiyo within inaleta nguvu ya salvation, lakini with upon, upande wa upon andika service, huku salvation, huku service. Natamani ukawe na notes ambazo hata miaka 5 baadaye unaweza kuja kuonyesha watoto wako ama wajukuu, wakawa na uwezo wa kuzisoma wenyewe wakaelewa juu ya Roho Mtakatifu. Kwenye upande wa upon andika service. Maana yake ukishapata nguvu ya within alafu ukalelewa katika salvation, kinachofata ni Roho kuja juu yako for service. Maana yake ulikuja kanisani labda na matatizo, ukaombewa, ulipomaliza kuombewa ukaokoka, maana yake ukapata nguvu kwa ndani within. Ile nguvu ya ndani ikakuchochea na ilipoongezeka ikawa upon, ukaanza kusafisha viti kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Ghafla ukaingia media ama ukaanza kujikuta tumeenda kwenye vyombo ama unafanya nini, unajikuta katika service. You will serve the Lord because you have power upon, not within. When you notice you have power within, stop serving, go back to salvation. Narudia, ukinotice una nguvu tu kwa ndani, zichochee za ndani for salvation, because you need power within before you have power without. Unahitaji nguvu kwanza kwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili kwenye within ni fellowship. Ni jambo la muhimu sana kwa mtu wa Mungu, fellowship. Nguvu ya ndani ya Roho Mtakatifu, nguvu inayokaa ndani ya muamini ya Roho Mtakatifu, ambayo kwa mwanadamu inajigawa mara mbili, ya nje na ya ndani. Ya ndani inasababisha fellowship. Fellowship maana yake unakuwa na kiu ya ibada binafsi, unakuwa na kiu ya kumsogelea wewe binafsi, sio na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Power from within gives birth to fellowship. That means even if there is no audience, you can sing in the bathroom, you can sing at home. When the Holy Spirit, Roho Mtakatifu anapokuja juu yako akitaka kutengeneza fellowship, atatumia kile alichokuitia kukusogelea. Narudia, Roho Mtakatifu akikuingia kwa ndani akitaka fellowship, atatumia kile alichokuitia. Kama we ni mwinjilisti, atatumia evangelism kukukaribia. That means most of the time Roho Mtakatifu atakuwa anakuevangelizia, atakuwa anakuhubiria. If you are a prophet, the Holy Spirit will prophesy to you before you prophesy to people. Roho Mtakatifu atakuwa anakutabiria wewe kwanza kabla hajakutumia kuwatabiria watu. That means if you are called into the prophetic office, Roho Mtakatifu atakuwa na manifest sana kama prophet kwako. Unaona pale ukitoka utakutana na mtu ana nguo nyekundu, na ukitoka kweli unakutana naye. Hiyo ni dimension ya prophet. Na wewe ukigraduate kwenye fellowship ya ndani, atatumia kitu kukuvuta kwake, wewe utawavuta wengine kupitia hicho, lakini kikiwa kina manifest kwa nje. But it starts with fellowship. Kwa hiyo kama Mungu akitaka kusababisha fellowship na mwimbaji, he will expose that singer first of all to songs of the Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwa mwimbaji nakuuliza we nani anakuinspire? Nilikuwa naangalia interview za waimbaji wanaoimba nyimbo za Injili. Sisi tunamuona mkubwa sana, naye anaulizwa unampenda nani? Anasema nampenda Sinach. Mimi nimevutiwa na Sinach. Oh. Na Sinach naye ukimuuliza utasema ah, mimi nimevutiwa na Sese Winners. Yule dada Mercy said no, haitwa Sese Winners, Sese Williams. Huyo huyo. Anaambia na mimi nimevutiwa na yule pia. Ukimuuliza atamtaja mwingine. Why? God will always put an idol before you. Ataweka, I mean inspiration, not idol. Ataweka inspiration mbele yako kutengeneza worship. Ukawe adopted na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ukawe adopted na Roho Mtakatifu. Kama unaandika kwenye notes zako, andika Roho Mtakatifu ni adopt. Roho Mtakatifu ni adopt. Adopt me Holy Spirit. Mimi ni mtoto ambaye nahitaji kuwa na baba kama wewe Roho Mtakatifu. Ninajua ile sura ya uungu ambayo ninaitamani ni wewe ndio umeiumba ndani ya ninayemtamani. Kwa hiyo nitamani kuwa adopted. I wish to be adopted by the Holy Spirit. Katika maombi ukiwa unaomba hivyo, the Holy Spirit will adopt you through a gift, na atatumia hiyo gift kukufanya uwe interested kukaa karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Huku fellowship, huku kwenye upon andika ministry. Baada ya fellowship, ministry must be born from a fellowship. Kwa hiyo baada ya fellowship katika upon anazaa ministry. That means you will minister because of your fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The true essence of the Holy Spirit katika maisha ya mwanadamu. Katika maisha ya mwanadamu, Roho Mtakatifu anachokitaka, anataka fellowship ndio ikazae utakachokifanya hadharani. Fellowship ya, I mean, namna unavyoomba ama namna unavyohusiana naye ndio ikawe namna yako unavyoenenda. That means your work will depend on your prayers. Kazi, mtembeo, aina ya maisha inazaliwa na jinsi ambavyo unapiga goti kuwa naye. Sijajua ni wangapi mnakuaga na funga za kumwambia Mungu I just want fellowship. Nilikuwa najiuliza siku 40 Yesu alikuwa anaomba nini? Yesu alifunga siku 40, alikuwa anaomba nguvu, alikuwa anaomba mizimu ya familia yake imwachie, Alikuwa anaomba nini? Kwa kina Yesu kulikuwa kuna mizimu? Hapana. Sidhani kama kwa kina Yesu kulikuwa kuna mizimu. Alikuwa anaomba nini siku 40? Nikapata majibu kwamba alikuwa anaomba communion. Alikuwa anaomba fellowship na Roho Mtakatifu. Jesus was fasting 40 days and 40 nights asking for fellowship with the Holy Spirit. Roho Mtakatifu akiwa aliombwa na Yesu ili wa fellowship kwenye huduma. Wewe kama mfanyakazi, how much do you pray kumuomba Roho Mtakatifu akusaidie? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna namna watu wengi waliookoka wanamtumia Roho Mtakatifu kama silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Kila atakayeinuka kinyume nami, umeshaambiwa kwenye kiti kazini. Kuna clip nimeiona mchungaji anasema muumini alichanganyikiwa kwenye kiti, alikaa kwenye kiti akawa kichaa kazini. Kwa kuna watu wanajua kwa sababu naweza nikakaa kwenye kiti nikapigwa mshale. Yesu asifiwe. Wakifika kwenye kiti ofisini wanamnyunyiza Roho Mtakatifu. Nanyunyiza Roho Mtakatifu, moto moto. Kila ambaye anirushia mshale uka backfire, backfire, backfire. Anakizungusha kiti, backfire. Roho Mtakatifu kaa kabla yangu. Ni vizuri, lakini umemgeuza mlinzi tu. Na hapo bado kuna sehemu hujafika. Mimi naamini nikifika sehemu Roho Mtakatifu amefika, kwa sababu Roho yuko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes I can forget to pray for food, but the Holy Spirit is on my lips. Sometimes ninaweza nikasahau kukiombea kiti, lakini mimi nikikaa Roho Mtakatifu amekaa, kwa sababu the God of the universe lives in me. The immutable God is inside my tummy. Bwana Yesu apewe sifa. Yupo ndani yangu mimi. Kwa hiyo kuna dimensions za kumbeba zinabebwa na imani. Ndio maana kabla hujambeba kwa namna kubwa, tengeneza imani. Some unafundishwa haraka kusoma ngwangwe ngwingongu wakati hujafundishwa A E I O U. Kwa hiyo unaanza na A E I O. A E I O U ni kutengeneza imani kwamba I am carrying him. If I enter a dark room, nikiingia katika chumba chenye giza, mimi ndio nuru. Yaani sio mpaka nuru iwake. Kwa hiyo kuna muda siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nikiwaambia mpaka mi kuna muda natokewa na majini. Imekuwa muda sasa sijatokewa, lakini kuna muda wananitokea, simwangalii. Mtu anaweza asiamini. Na mimi pia sikumwamini mtumishi Myles Munroe. Aliwahi kusema alitokewa na shetani, alikuwa ameweza kuomba, likamtokea akaliangalia kwa nyuma, sema nijua kitu cha maana, kumbe ni wewe. Akarudi kulala. Mimi kaona huyu mtumishi amedanganya. Shetani anavyotisha hawezi akakutokea eti ukaacha kumwangalia. Nimekuja kugundua kwamba kuna bajeti ya kunilinda jamani. Kama nikiuawa na shetani, basi Mungu kapenda. Wakinitokea kuna muda siwaangalii. I'm telling you the truth. Nimeshawahi kutokewa na kitu kiko hapo na nilichofanya nikajua nikiconcentrate. Sijui wangapi mnajua hiyo hali ya usingizi. Ukifocus, ukilifunua jicho sana usingizi unaondoka. Nikasema ni riski usingizi ama nimwangalie huyu bwege? Bwana Yesu asifiwe. Ni riski kuupoteza. Kuna masaa yakishafika 8 9, nikiupoteza usingizi wangu unaweza usipatikane tena. Nikafunua kwamba nikaona atanipotezea usingizi, nikagubika gubi. Bwana Yesu asifiwe. The immutable God lives in me. A demon cannot kill me. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeumba mbingu na nchi yuko ndani yangu. I will not risk to open my eye to lose sleep over a demon that I know there are angels around me. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Roho Mtakatifu unavuta na malaika kuwepo hilo eneo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akijaa ndani ya mtu ni kama manukato ya kuvuta malaika. Watashuka hapo kwa sababu kuna harufu ya kwao. Kuna harufu ya kule walikotokea. Some angels are attracted by the density of the Holy Spirit you carry. Kuna kiwango cha Roho Mtakatifu kikijaa ndani yako kina attract certain angels. Sijui kama umejua hilo, lakini you are supposed to pray and attract that mighty density. Yani kiwango hicho kikajae ndani yako, and these angels will not be commanded by God. Wataona kinachowafanana kipo sehemu fulani, watakifata. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna roho pia ukiwa nayo ina attract aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Alishuhudia mtumishi hapa akasema kuna ndugu yake alikuwa akipita sehemu watu wanampa ngumi. Akishuka kwenye kituo cha basi watu wanampa ngumi. Ni aina ya roho iliyo ndani. Unaweza ukabeba aina fulani ya roho ikavuta vitu vinavyotokea nje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukakuta unatoka hapo kidogo, namjua mtu ambaye kila anapoenda hata mbwa mpole anamkimbiza. Yeye anafukuzwa na mbwa kila sehemu, anafukuzwa na mbwa kila sehemu. Kinachomfanya afukuzwe vile kilianziaga hata rohoni. Akilalaga anafukuzwa na mbwa, na hicho kimemsababisha kuwa muoga. Kinachowavuta wale mbwa ni roho ya hofu ndani yake.
Sometimes anaweza akapita hapo, mbwa amelala, hana habari naye, akaanza kukimbia. Yule mbwa anainuka anaenda naye. Because of the spirit of fear. Bwana Yesu asifiwe. The spirit of fear can decide the way you talk and who you talk to. Nakwambia tena, roho ya hofu inaweza kuamua unaongea na nani na namna unavyoongea naye. Na kama yule mtu ni mtu wa kuteka advantage ya kukutishia, ataanza kukutisha kwa sababu anajua umesha hofu. The same applies to the Holy Spirit. When he's inside of you, he will decide the way you talk. Akijaa ndani yako, ataanza kuamua namna ambavyo unahisi, kwa sababu hisi zitajawa na Roho Mtakatifu. In the name of Jesus. Nena ni wewe. Nena, jiachie. Yes. Jiachie. Mungu anataka ukaone nguvu ya kujiachia mbele zake. Anataka ukaone nguvu ya kujiachia mbele zake. Anataka ukaone ukijazwa na Roho Mtakatifu tabia za asili haziwezi kukupata. Haziwezi kukurudia. Vitu vya asili vyote vinaangalia ni kiasi gani umejikita kwa Mungu. Unavyozidi kujikita vinazidi kuondoka. Ninasikia katika jina la Yesu wakati ninaongea, ninaona kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha ya mtu. Kipawa, karama, nyota iliyoibiwa, kipawa kilichonyang'anywa kinarudi kwa jina la Yesu. Kipawa kinarejea kwa jina la Yesu. Walichokiweka kaburini, Yesu anasema Lazaro toka huko kaburini, Lazaro toka huko kaburini. Kile kibali, kile kipawa, ile karama itoke kaburini kwa jina la Yesu. Biblia inasema makaburi yakafunuka, majeneza yakafunuka, ikatoka miili ya watakatifu. Wale watakatifu waliokamatwa, wale watakatifu walioshikwa vipawa, karama, watoke pale walipokaa, watoke pale walipokaa, watoke pale walipokaa katika jina la Yesu. Angalia hiyo nguvu ya kujiachia. Jiachilie mbele zake. Mwambie Mungu, kama huwezi kujiachia, hujui jinsi ya kujimimina, mwambie tu ninajiachia mbele zako, wala usiangalie kwamba utadondoka ama kitatokea kitu gani. Mwambie tu Mungu, najiachilia mbele zako, najiachilia kwenye mikono yako. I have struggled too much without result. Now I am leaving myself in your mighty hands. The breath of the Almighty. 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 Pumzi ya Mungu mwenye nguvu yote. Pumzi ya Mungu mwenye nguvu nyingi. Pumzi ya Mungu. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa hizi Bwana ametusaidia. Nimekuwa nikikiongelea kipawa fulani kwenye hii madhabahu sasa hizi kwa siku kadha wa kadha. Gift inaitwa Gift of Moses. Gift inayokaa kwenye mikono. Hao watu ambao wanakuwa gifted kwenye mikono. Na muda huu ninatamka kwa jina la Yesu. Labda upo hapa una gift ya Musa. Una karama ile ambayo imepewa jina na sisi binadamu inaitwa Gift of Moses. Kwamba alipoinua mikono Israeli ilishinda vita. Na aliposhusha mkono Israeli ilishindwa. Labda una hicho kipawa, utaenda kuweka huo mkono juu ya biashara na biashara haitabaki kama ilivyo. Labda una hiyo karama, una hicho kipawa, gift ya Moses ipo kwako. Na mimi natamka muda huu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo. Kama unayo hiyo gifti, Mungu aubariki mkono wako, aupe nguvu. Unapoinua mkono wa kulia kwenye hii madhabahu kwa imani, hiyo nguvu ya Mungu ikakutane na huo mkono wako na kila unalolifanya likafanikiwe. Inua mkono mmoja wa kulia. Roho Mtakatifu, I bless and touch that gift of Moses. I bless and touch that gift. Wenye hiyo karama wakiinua mikono mbingu zinaachilia. Haijalishi nani amekaa hapo juu ya mbingu, lakini wenye hiyo karama wanapomwinulia Mungu mkono, wanapomwinulia Mungu mkono wanapata connection hata ya maombi. Hao watu wakiinua mkono revelation zinashuka. Hao watu wakiinua mikono familia zao zinabarikiwa. Hao watu wakiinua mikono vitu vinabadilika katika maisha yao. Hawajajua tuna sasa umejua kwamba you have that gift of Moses. I speak unto you in Jesus name. Pokea hiyo baraka, hiyo baraka, hiyo baraka, hiyo baraka. Wote tunaweza kuwa na hiyo karama Mungu akipenda. Nami nakuomba Mungu wa Israeli, iachilie hiyo karama juu ya kanisa la Yadah.
Kila anayesali hapa Bwana, kila ambaye anatusikiliza hata online, kipawa hicho kikawe kwake. Atakapokuinulia mikono Mungu ukaikumbuke, ukakumbuke maisha yake, ukamkumbuke kwa namna ya tofauti katika jina la Yesu. Nasikia hiyo mikono.